Okay, na video kali kubwa ya gharama ambayo mtu ukiangalia tunajua hapa Navy Kenzo sasa hivi wana kwanza akaunti zao zimeyumba hivi yani. Au sio? Nataka nijue ni kile kinachoonekana na mtu akatafsiri kwamba hii ni video kubwa imegharimu pesa nyingi, ndicho kweli kimetokea?
Kweli ukiangalia ile video kila kitu pale kinalipiwa, kuanzia location, kuanzia character. Hamna mtu pale ambaye hajalipwa, hamna gari ambalo halijalipiwa, hamna location, hamna sijui hata nitaelezaje. Kila kitu kinaenda kwa budget, kimeenda kwa kulipiwa. So kwa kweli yes, hatutataja budget ni shilingi ngapi, lakini tunaelewa kabisa, mtu akiona anajua kabisa video imekuwa imegharamikia.
Yeah. Imegharamikiwa.
Yeah.
Okay. Sasa na iliwachukua muda gani kuweza kukamilisha kupata budget kubwa kama hiyo? Kwa sababu Navy Kenzo pamoja na kufanya ngoma kali hamjafika stage ambayo tunasikia show nyingi nini nini nini, imewachukua muda gani?
Yes. Yes. Of course ile video ilibidi tushuti mwezi wa pili. Kile kipindi tunaenda kushuti nadhani zilishutiwa nusu nusu, nobody by me.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Na sisi tulikuwepo huko kwa ajili ya video ya Game, lakini kwa sababu tuliona of course muda tu haukuwa sawa na vitu fulani tu havikukaa sawa, kwa hiyo tuliwaambia kina madirect Compose na mke wake kwamba tutarudi mwezi wa 4, tukarudi, lakini in between hapo ndo tukawa tuna discuss. Tukawa tuna discuss how tunataka video yetu na mood na nini. Huenda yote ilikuwa mipango ya Mungu, kwa sababu wakati tunaenda mara ya kwanza hatukuwa na hizi script ambazo tumeshoot sasa hivi.
Hii script, yes. Yes.
Ah, okay.
Kwa hiyo kila kitu nadhani kilitokea kwa sababu tu of course it was supposed to happen like that. Kwa hiyo tukawa tumediscuss mwezi wa 4 mwishoni tukaenda kushoot video wakati everything is in control.
Imekamilika.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ukiachilia mbali gharama na kuweka vitu vingi sawa kiasi hicho, ukiangalia video unaona kabisa ni video fulani of course imehusisha watu wengi, ilikuwa inahitaji utulivu na bila shaka iliwachukua energy sana, yani kutengeneza video kama ile imewachukua energy kiasi gani?
Yes. True. True, true.
Kwa kweli energy tuliyokuwa nayo ni kutengeneza script na kukamilisha upande huo chini kwanza.
Yes.
Energy kubwa imeenda kwa madirector ambayo ilibidi wakaandae location.
Yes.
Mm.
Watutumie to approve yes, no, gari yes, no, model no, yes, all that. Hiyo ndo energy kubwa ilipoingia hapo, lakini tulipofika kule kwenda kufanya video, everything was easy. One day tumeanza saa 11 tumemaliza saa 3, everything ilienda, tukuchoka, chakula, everything just was on point.
Yeah.
Yeah.
Okay. Okay, Campos na anafanya kazi na mkewe au sio?
Yeah.
Nataka nijue kufanya kazi na hawa watu wawili mmejifunza nini?
Kwanza ni watu wazuri sana, yani wana ubinadamu wa hali ya juu. Yani sisi tunawachukulia si kama ni, yani nadhani sasa hivi ni zaidi ya marafiki, yani tumeshakuwa kama familia, tunazungumza nao vizuri na wako very organized. Wataki mtu uwe disappointed au uende tofauti na wewe mind yako inavyotaka. Kwa hiyo muda wote wanaandaa vitu kama presentation fulani kwenye paper ambayo inakuelezea kila kitu, kwamba Nahreel utasimama kwenye kona fulani, utasimama na watu fulani hivi, na anakubrief kabla ya kushuti, anakwambia labda utapiga close up, wide na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajifeel yani uko in a very, sijui niseme, yani very friendly environment, na si tulienjoy sana.
Friendly environment.
Kuwa na tatizo lolote, hakukuwa na tatizo lolote. Mimi nakwambia hakukuwa hata na modification ya kusema bwana mimi script sitaki, nataka niga, hakukuwa na hiyo kitu.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na wanafanyaje kazi? Yaani nini, nani anafanya nini na nani anafanya nini?
Candice yeye ndio unawasiliana naye, anakutengenezea. Candice ambaye ni mke wake Campos, anakutengenezea script, unawasiliana naye mpaka dakika mwisho, anakutumia invoice na kila kitu, unafanya malipo kupitia kwenye akaunti yao na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yeye Candice ndo anayefanya organization nzima ya script na video na kila kitu, and then mume wake anakuja na shoot na crew yake, yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna ubishi kwamba hii ni video kubwa sana kwenu katika career yenu so far, au sio?
True, true, true kabisa.
Reaction ni nzuri, ni positive. Nikiona Instagram pages ya Vanessa, ya Navy Kenzo zenu binafsi, naona watu wanavyosifia.
True.
Of course ndicho ambacho kipo kweli.
True.
Nataka nijue ni Mmepata feedback gani kwa mtu mkubwa kabisa yani ambaye akaikubali video kwamba na ikawapa moyo kwamba hata huyu naye amekubali, basi kweli video ni kali?
Yaani sijui tutaelezaje, ni kwamba ni wengi.
Ni wengi.
Sisi wenyewe hatukuwa tunategemea, tumefanya tu video tukatoa, and then at the end of the day response imezidi expectations zetu.
Yes.
So yani unakuta mtu ambaye anakuambia video yenu kali hiki na hiki, you're like na huyu pia kama unavyosema. Kwa hiyo imetusurprise kwa kweli, and tunashukuru mpaka sasa hivi kwamba Watanzania wanasupport kitu kizuri, wanasupport pale mtu anapofanya kitu kizuri, na ndo hapa imetupa sisi nguvu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi.
Yes. Yeah.
Okay. Sawa sawa. So kinachofuata ni nini? Kwa sababu tatizo ama niseme ni tatizo au
Yeah.
Maintenance.
Yeah.
changamoto ya kufanya kitu kikubwa ni kwamba uendelee ku maintain
Yes.
Maintenance.
vile vile.
True kabisa.
Okay.
Mimi nili Game kama producer, nilivyotengeneza Game nilijua ni track kubwa sana. Na nikajua ikitoka kama tutakuwa ready na another track, then tutatengeneza kitu ambacho sijui ni nini.
Sio vizuri.
Kwa hiyo we are ready na Navy Kenzo we are ready. Na tulitangazaga kipindi fulani albamu yetu ya nyuma inaitwa Niroge, lakini sasa hivi
Ambaye ilishatoka na nyimbo zingine.
ina nyimbo nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na kitu kama unasikia nyimbo zetu, nyimbo ya Game imeanza inasema Navy Kenzo we above in a minute.
Ya kwa hiyo in a minute.
Oh.
Kwa hiyo Above in a Minute ndio project ambayo tunaifanyia kazi na mpaka sasa hivi tuseme iko 80%.
Yani kwa maana ya album, sio?
Ni an album.
Album, yes, album wise.
So tumekuja na sound kidogo tofauti na vile watu wamezoea kutusikia. Imetoka Game sasa hivi, of course Visa ipo.
Visa pia ilikuwemo.
Kwa hiyo tunaenda tena kutoa track nyingine soon too with the video if everything goes well. Kwa hiyo yeah.
Video zile zile takula chips kavu sana mwaka huu.
Sana.
Ndio tushaingia kwenye hilo janga. Kwa hiyo
Au sio?
Yeah,
so we are very ready, na mimi yani natamani hizo nyimbo ambazo zipo studio zitoke hata kesho.
Yeah.
yeah, true.
Yani ndio unaona that feeling. Kwa hiyo natamani hizo nyimbo zitoke, lakini you know I have to wait.
Yeah.
Game inafanya vizuri, so everybody ana enjoy Game mpaka hapo itapofikia nyimbo nyingine tunaileta tena.
Au sio?
Yeah.
Sasa na Nahreel pamoja na kwamba uko na Navy Kenzo, lakini ni producer pia ambaye upande huo nadhani ndio uko busy zaidi, au sio?
Yeah. True, true kabisa.
Kwa maana ya kwamba wasanii wengi wanakuja kufanya production na nini.
True kabisa. Yes.
Nusu nusu ya Joh Makini imekwenda mbali sana.
True.
Umekwenda Coke Studio kama miongoni mwa producer pale.
Yes. Yes.
Na kuna vitu vingi vinakuja. Nataka nijue katika hiki kipindi kifupi hivi, production zako zimekufikisha wapi?
Yes.
Kuna watu gani ambao labda wa nje ambao wame approach kufanya ngoma?
Aha. Of course wakati tumeenda SA tulikutana na wasanii wengi kama KO, AKA, kina Mags, ile cash time nzima. Na KO ana albamu yake inakuja, anafanya collab na AKA, sijajua itatoka lini, lakini nilimpatia biti tatu ambazo yeye mwenyewe, kwa sababu wakati tuko pale studio tulikuwa tuna ile break time, nikapiga zile biti, kwa hiyo akatokea kuzipenda sana.
Hakuwepo lakini ndani, alikuwa nje.
Alikuwa nje.
Akasikia?
Akasikia akasema, akaja mbio akasema, na hiyo ilikuwa ni siku ya pili tayari nishakutana naye.
Akaisikia, akaja mbio.
Siku ya kwanza nilikutana naye tu akasema, I'm the producer Nahreel nini. Kwa hiyo siku ya pili akaja akauliza, hizi beats za nani? Nikasema beats zangu. Akaniambia, man, beats are sick.
To talk. Yeah.
We need to talk. Akanivuta hapo pembeni. No, we have the video. I think nani anayo ile video?
Yeah, nilikuwa na record, yeah.
Yeah, we have the whole video. Kwa hiyo akasema Nahreel, hizi beats lazima unipatie na album yangu mimi nafanya na K. Na juzi wakati KO anafanya press conference ya MTV Mama, aka mention, waandishi habari wengi walikuwepo walisikia, aka mention akisema I'm working with the biggest producer now Nahreel from TZ in the new coming project.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo naitegemea itakuwa ni kazi nzuri kwa sababu the beats kweli they are really
Ni tofauti na ile ya Joe kabisa na ile project ya
Yes, hiyo ni tofauti na project ya Joe na AKA. Hii ni project yao AKA na KO.
Okay.
Yeah, so expectation tuna expect the album itakuwa noma, kwa hiyo I'm very happy to be involved kwenye hiyo kazi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Una Nana sasa hivi na views karibu milioni 3.5 inaelekea inaenda huko.
Nana. True, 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 true.
Na yenyewe vile vile bila shaka imekupa, au sio?
Yes. Yeah, of course, hiyo imenipa privilege kubwa sana.
Okay.
Na kwa sababu unajua sasa hivi nadhani muziki wetu wa Tanzania umeanza kupenya kwa kasi sana huko nje, na Watu wameanza kuheshimu na kile tunachokifanya. Na Nana ni ikiwemo ni track ambayo sasa hivi imepata privilege kubwa sana Afrika. Kwa hiyo hiyo privilege akipata Diamond nimepata na mimi pia. Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa na Aika, okay. Mungu amekujalia kwamba una switch, una rap, unaimba, una nini.
Yeah.
Sijui unaonaje industry kwa maana ya kwamba rappers ni wachache sana sasa hivi na yani kama wanazidi kuisha zaidi, au sio? Hiyo unaionaje? Unadhani tatizo nini kwamba hakuna rappers wa kike wengi?
Well, kwenye upande wa rappers wa kike hapa Tanzania nilichogundua ni kwamba wengi wana uwezo ila ni waoga. Wengi wana uwezo ila hawataki kujiongeza zaidi, hawataki kuwa more creative. Kwa mfano mimi nafanya rap, nimeanza kurap before singing. But nataka ni kujiperfect, nataka nijifunze kila siku. Nilivyorudi Tanzania after my life nje ya Tanzania, nikadiscover kwamba I have to do kufanya vitu kwa Kiswahili pia na Watanzania wenzangu waelewe ninacho rap ni nini. Kama wenzetu weusi mimi na admire because mpaka najiuliza how do they get these words? Ila na wao wakisikia zangu kwa English wanasema how do you, unapataje haya maneno? Kwa hiyo inaonyesha kwamba natamani niweze kufanya vile, na kila siku nakaa najaribu kujifunza, kujiendeleza. So Watanzania, wasichana wenzangu wangekuwa na huo uwezo wa kukaa, wao tena wanajua, wanaweza Kiswahili vizuri, wanaweza kuchana Kiswahili, wangeweza kusimama na kusema tunaweza kufanya. Kuna market kubwa sana cause hilo gap lipo Tanzania na Afrika nzima. Yaani una uwezo wa kufanya sasa hivi rap uka break over Africa in one day, as a
Yeah.
Yeah,
woman, as a girl.
Yeah.
kweli, kweli.
Yeah, so mimi nina capability ya kufanya hicho kitu, ila na muda, because after project ya Above in a Minute narudi sasa kwenye rap pia. Kwa hiyo project nafaa itakuwa all about Aika Navy Kenzo rap. Umeona?
Yeah.
So kuonyesha pia the other side of me. Yeah, so I think wasichana wanaweza, they just have to pull up their socks.
Okay.
That's yeah.
Sawa sawa. The industry vipi? Ina sign wasanii wapya au nini?
Of course the industry is doing very well. Nafurahi kwanza hata kwenye Marimba kuna top 5, top track in top 5
Ziko ndani?
Yeah.
Nayo, hongera sana.
coming from the industry. So kwa kweli mwaka umekuwa mzuri na mipango mingi ya the industry.
Yeah.
Nataka nije kuanzisha hiyo record label, i function as a record label independent later on.
Independent, yeah.
Lakini sasa hivi of course it's doing good. Sasa hivi tu na msanii anakuja, tunafanya biashara, namtengenezea kile anachotaka, pay me, tunaingia kwenye agreement fulani. Lakini na mpango huo wa kuanzisha label, but not now. Taitangaza tu, of course, haitakuwa ni kitu cha kuficha.
Okay.
Tunapenda kushukuru Watanzania wenzetu kwa kutoa support, wanatupa support sana for sure, hata sisi hatu expect hivyo.
Yes. True.
Waendelee kusupport kazi nzuri, mziki mzuri kama tunavyosemaga hivyo, na tutaendelea kusema hivyo. And then wa follow pages zetu at Navy Kenzo Official Instagram, Twitter Navy Kenzo, Facebook Navy Kenzo, and to keep updates tunaendelea kuja na vitu vingi na yeah, waendelee kuwepo there for us.
Yeah.